Tunakumbuka kwenye usajili pale kila mtu alikuwa anatamba eh? Simba walisema kikosi chao ni cha wafanya usajili msimu ni bilioni 7.
Na ameongezeka pia Leonel Ateba.
Kwa hiyo tuashumu ni ngapi hapo?
Weka 8.
Unajua hiyo hesabu mimi sielewagi.
Tuweke 8.
Bilioni 7 ni wachezaji wapya au bilioni 7 ni recruitment nzima, kwamba wakati wachezaji wanaondolewa kuna fidia zilikuwa zinalipwa?
Kwa nukuu ya Try Again, msimu huu tumetumia bilioni 7 kwenye dirisha
Yeah. Ndio. Bilioni 7.
Kutumia ina njia mbili, Mohsin.
la usajili.
Sasa tunanukuu.
Kuna wachezaji kama kina Babacar Sarr walivunjiwa mikataba, si ndivyo? Wale unatakiwa kuwalipa fidia. Kwa hiyo usikute yeye kajumlisha kule afu sisi tukasema wachezaji wale wapya ndo bilioni 7. Usikute matumizi yote ndo bilioni 7.
Au wale kina Mzamiru kuongezewa pia mikataba.
Si tuchukue tu. Imeingia kwenye bilioni 7. Sasa Ali Shaban Kamwe yeye amesema kwamba wachezaji watatu tu wa Yanga wanaweza kufikisha hizo bilioni 7. Na nukuu maneno yake anasema, niliona ajabu sana kiongozi mmoja upande wa pili kusema kuwa amefanya usajili wa bilioni 7. Unajua kubaki kwa Aziz Ki na Diarra imetumika bei gani? Wachezaji watatu tu wa Yanga ni zaidi ya bilioni 7.
Kwenye valuation yupo sahihi. Gharama ya Mzize ilikuwa inatajwa juzi ni shilingi ngapi?
Ya, hii anahitajika kwenda nje.
Bilioni 5
2B plus.
Yes.
Bilioni 5 mpaka 5, si ndio?
mpaka 5.
Sasa watatu ambao ni quality ya Kia Aziz, kwa valuation ni sawa. Na yupo sahihi kwa ninavyoamini.
Okay. Kweli lakini
Thamani, lakini sijui kama ni hela waliotumia kwenye kuwabakisha.
na ni zaidi, sio 7, yeye ameweka zaidi.
Kwa valuation ni sahihi. Mimi sasa hivi ni Marcelo aende. Aliuzwa shilingi ngapi Marcelo aende?
Bilioni 5
Alinunuliwa bilioni 5.
kwenda Mamelodi.
Huyu ni mchezaji mmoja Mamelodi Sundowns. Kwa sasa hivi ukiweka kwenye mzani, ukanipa Marcelo aende, ukanipa na Stephane Aziz Ki, mimi nitaondoka na Aziz Ki.
Okay.
Je, thamani ya Aziz Ki kama Marcelo aende alikuwa ni bilioni 5, Aziz Ki atakuwa shilingi ngapi?
Bilioni 5. Utafuta una utafuta kwa kutumia nini?
Milioni 500 na point.
Eh?
Milioni na tano na point.
Milioni
Milioni 500 na point.
na point.
Ndo thamani ya nani?
Si ndio hela ambayo alioingiziwa Aziz Ki?
Azizi hapo.
Sema kuna kitu kimoja ambacho Sisti kakizungumza mwanzo, si ndio?
Yeah.
Alikaa naye alichokimaanisha hawa wachezaji ambao waliopambana kuhakikisha kwamba wanasaini mikataba. Kamzungumza Diarra kusaini mikataba ya miaka 3, si ndio?
Ya miaka 3.
Wamempa bei gani? Na ukikompea na wale ambao waliingia kwenye upande wa kikosi. Kwa sababu kwenye usajili kuna vitu viwili mpaka vitatu. Kwanza kuna wale ambao mtakao wavunjia mikataba, inabidi muwalipe.
Ndio?
Kuna wale ambao mtakao ongezea mikataba, inabidi muwalipe. Na kuna wale ambao mnaenda kwenda kuwasajili. Haijalishi mmevunja mkataba, aidha mmewapata akiwa kama wachezaji huru, au nao pia inabidi mfanyaje, muweze kuwalipa hizo pesa. Kwa hiyo inawezekana hata kwa mimi Simba baada ya Try Again kuweza kutaja kiasi ambacho alichokitumia sikuweza kudauti. Niliamini pia hiyo pesa imeweza kufanyaje, imeweza kufika. Kama msimu uliopita kitakwimu Simba ndio ilikuwa inaongoza kwa kulipa mishahara wachezaji kwenye ligi yetu ya Tanzania.
Ndio?
Kwa ina maana unapovunja mikataba, ukimvunjia mchezaji mkataba inabidi umlipe miezi mingapi ya mshahara? 3.
Inategemeana na mshahara wako. Mshahara miezi 3 na hata kuna kiasi pia
Yes. Ambacho unatakiwa pia uweze. Kama Dejan tu ilikuja ripoti kwamba ilitakiwa Simba mlipe milioni 500 baada ya kushinda kesi.
cha kuvunja mkataba.
Ni wachezaji wangapi ambao wanadai pesa kama hizo? Kwa hiyo unaweza ukamuelewa kwenye engo moja.
Wachezaji wengi.